Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Ni kushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Harmonize pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, wote hawa wawili walikuwa na mahusiano ya karibu na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ikumbukwe mwanadada Zari the Boss Lady yeye alikuwa ni mpenzi wa mwanamuziki Diamond Platnumz na walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Lakini pia kwa mwanamuziki Harmonize, yeye alishawahi kuwa katika lebo ya Wasafi Classic Baby na alitumikia lebo ya Wasafi kwa takribani miaka 4. Hayo ndiyo mahusiano ya karibu baina ya Zari the Boss Lady, Harmonize ukihusianisha na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa watu hawa wamekuwa katika tafulani. Ikumbukwe mwanadada Zari the Boss Lady yeye aliachana na mwanamuziki Diamond Platnumz muda mrefu sasa, na kwa sasa mwanamuziki Harmonize na yeye amekuwa na utofauti wa hali ya juu na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni baada ya yeye kujiondoa katika lebo ya Wasafi Classic Baby. Ikumbukwe mwanamuziki Harmonize amezua balaa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonesha kwamba anaondoka katika lebo ya Wasafi, na jambo hili liliweza kuongelewa pia na moja kati ya mameneja wa WCB ambaye ni Salama SK. Aliweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize ndani ya moyo wake hayupo WCB, lakini ameendelea kubaki WCB kima karatasi. Lakini pia tukirudi kwa mwanadada Zari the Boss Lady ni kwamba yeye huyo aliweza kuachana na mwanamuziki Diamond Platnumz baada tu ya kuonekana mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa karibu na maex wake, hapa nikimaanisha wale wanawake wake wa zamani, na jambo hilo liliweza kumkera sana mwanadada Zari the Boss Lady na akaamua aweze kuachana rasmi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa ukiangalia kwa umakini kwa sasa watu hawa wawili Zari the Boss Lady pamoja na Harmonize hawana ukaribu tena na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kimeanza kuonekana kwa sasa ni kwamba wawili hawa Zari the Boss Lady pamoja na mwanamuziki Harmonize wamekuwa na ukaribu wa hali ya juu. Mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa akionyesha ukaribu wa hali ya juu na mwanamuziki Harmonize. Ikumbukwe wawili hawa wote hawana ukaribu na Diamond Platnumz. Yaani Harmonize kwa sasa hana ukaribu na Diamond Platnumz, lakini pia hata mwanadada Zari the Boss Lady aliyekuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kwa sasa na yeye hana ukaribu. Sasa baada tu ya Harmonize kuweza kuondoka katika lebo ya Wasafi, mwanadada Zari the Boss Lady ameonekana kumpa sapoti ya hali ya juu sana mwanamuziki Harmonize. Mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa akishare kazi za Harmonize, lakini pia amekuwa akionekana akicheza zile kazi za mwanamuziki Harmonize, yani zile nyimbo ambazo ameimba mwanamuziki Harmonize, Zari the Boss Lady amekuwa akizicheza sana, lakini pia amekuwa akizishare kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi ambacho mwanamuziki Harmonize alikuwepo Wasafi, mwanadada Zari the Boss Lady hakuweza kabisa kufanya jambo kama hilo na alikuwa haoneshi ukaribu wowote na Harmonize. Lakini baada tu ya Harmonize kutangazwa kutaka kujiondoa Wasafi, basi mwanadada Zari the Boss Lady ameamua ahamishie sapoti kwa Harmonize. Sasa kuna video moja ambayo inamuonesha mwanadada Zari the Boss Lady akicheza kwa mbwembwe ule wimbo wa Harmonize ambao ameshirikiana na Eddy Kenzo. Ni moja kati ya wimbo ambao umetrendi sana. Sasa hii ni video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akicheza wimbo wa Harmonize.
Kichwa kinabana. Sema tena inabana.